Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na KAJALA Masanja. KAJALA Masanja bwana yuko zake Dubai. Mdada huyu ni moja kati ya watu ambao wanakula sana burudani, wanakula sana starehe, wanakula sana maisha. Na wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba au wanahisi kwamba bwana KAJALA Masanja atafulia baada ya kuwa ametoka kwa HARMONIZE, basi sasa hivi nadhani mtakuwa amejihakikishia kwamba si wa kufulia tena, kwa sababu ni mdada ambaye anakula sana bata. Dubai ni kama vile nyumbani kwake tu, yaani kama vile wewe unavyopanda daladala kutoka kazini kwako au kwenda nyumbani, ndivyo hivyo hivyo KAJALA Masanja anavyokwea mapipa kutoka Tanzania kwenda Dubai na manchi mengine, na anaenda kule kula bata na nini, na watu wanasema kwamba bwana mwanaume wake wa sasa hivi yuko huko nchini Dubai. Kwa hiyo unapomuona KAJALA Masanja ameelekea huko Dubai, maana yake ameenda kuonana na mwanaume wake, wanafanya yao siku mbili tatu, kwa sababu KAJALA Masanja pia anasema anatamani sana kupata mtoto. Kwa hiyo huenda tukaja kumuona KAJALA Masanja suni kitumbo ndei, mtoto wa watu kashashibishwa, kwa sababu trip zimeshakuwa ni nyingi sana za yeye kwenda Dubai, kwenda narudi Tanzania, nenda Dubai narudi Tanzania, nenda Dubai narudi Tanzania. Na tuweza kumsikia juzi bwana aliweza kuulizwa swali la kichokoze pale alipoenda kwa Marioo kwamba vipi bwana, tulitarajia labda utakuja na mpenzi wako na nini, akasema what? Akakaa kimya, kutaka kabisa kujibu hilo swali. Kutaka kabisa kulijibu hilo swali. Kwa maana yake pia akaambiwa, oh, mwanaume gani ambaye unamhitaji kwa sasa hivi, awe na vigezo gani? Lakini pia kuweza kulijibu hilo swali alikaa kimya. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye hataki kabisa sasa hivi kuweka ile relationship status yake kwenye mitandao ya kijamii. Huenda na ameshaona kuna hasara kubwa sana kuweka kwenye mitandao ya kijamii public mahusiano yake, kuna hasara kubwa kuliko faida, na kuna faida kubwa pia endapo utamweka private mpenzi wako. Wema Sepetu alijaribu kusema hivyo kipindi cha kwanza kwamba bwana, kuna hasara kubwa sana utakapomweka mwanaume wako public, lakini kumbe alikuwa hana mdada wa watu, kwa sababu baada tu ya kumpata uwezo wa kutaka kabisa kulificha hilo penzi, alilianika mara moja tena haraka mpaka sasa hivi wapo na uwezo. Kwa hiyo manake kwa KAJALA Masanja watu wanaamini kwamba yupo naye, kwa sababu Juma Lokole kila siku anatuambia KAJALA kule Dubai yuko na mwanaume. Ameweza kuposti hapo picha akiwa huko Dubai, na hapa pia akaposti tena picha, video akiwa anaona anapata mahanjumati vyakula vya hapa na pale huko nchini Dubai. Alafu location hapo nasema ni Dubai, United Arab Emirates. Alafu akaja pia akasema tu kwamba hautakiwi kupendwa na kila mmoja. Wewe simama katika njia yako na uwe mtu mwema. Basi full stop. Hutakiwi kupendwa na kila mtu. Wewe simama kwenye njia yako na hakikisha unakuwa mtu mwema. Basi yakaja akasema nasubiri uende na Korea, kila ndage afe kwa pressure. Kwa sababu kwamba atapata gono bure na konda atabaki kuwa konde. Yakaja akasema utakufa wewe na umwache tembo. Yakaja akasema Korea naenda kwamba Korea anaenda na nini? Kama wanajua wapi zaidi ya kwamba wanajua wapi zaidi ya hapo Dubai. Waende United Kingdom au USA tuone. Hawana pesa za kwenda popote zaidi ya Dubenga. Hao soko lao, hao soko juzi lilikataa, wameona wakaingilie upande wa pili, wanaweza kufanikisha. Yakaja akasema kuna wanawake wakiachika wanakuwa battery low, ila huyu dada bado generator liko full, yani hana stress kabisa. Kwa sababu kwamba yupo tofauti sana mpaka kakonda. Hakuna jasiri kwenye kuachwa wewe. Yakaja akasema umeona, yani hapendezi tena, hana nuru, wechezea vyote lakini sio mapenzi, anajifurahisha tu hapo alipo. Kwa sababu kwamba yani kuachwa hakuna mjanja. Cheki HARMONIZE yake anaenda bila shida, yeye tabasamu linaonekana la kulazimisha mno. Kwa sababu kwamba hiyo kuposti tu kila mtoko ni stress.
Stress zipo aina mbili, show off na zile za kumute kama Jackie Mengi. Now she is fine, ameanza kuposti tena. Huyu naye akiwa fine atapunguza, ila tu kama posti zake ni source on something ndio ataendelea. Huyu akaja akasema kwamba pia utatembea uchi na mwanao muda kwamba utatembea uchi na mwanao muda wa Kaila wa Sheta atakuwa mbunge na mtoto wangu atakuwa mkuu wa wilaya. Nyie mtabaki kutembea na wasanii na kujizaririsha mjini. Mwingine pia akaja akasema shangazi yangu nizalie tu wa pili na mjomba Konde. Akaja akasema vitu vyangu kabisa hivi aisee. Vitu vyangu kabisa hivi aisee. Maanake anapenda wanawake wenye mionekano kama Kajala Masanja, lakini kumpata ndio inakuwa mbinde na kasheshe. Hatari kweli kweli mtu wangu. Mwingine pia akaja akasema Kajala mimi nakukubali sana aisee. Huyu akaja akasema kashaanza kuzurura tena kwa sababu kwamba maziwa ile michirizi si ya kitoto, nguo kwamba nguo hizo ampe Paula vae. Huyu akaja akasema kwamba hizo picha hii picha nyingine niliyoona iko sana mitandaoni ni yako kweli mama? Hii picha nyingine niliyoiona iko sana mitandaoni ni yako kweli mama? Huyu akaja akasema ipi hiyo, hebu na mimi nipe niangalie. Huyu akaja akasema kwamba sikufichi dada, wakati upo na HARMONIZE ulikuwa ukiposti kama picha kama hii unapata likes nyingi sana, lakini saa hii nashangaa ndani ya masaa yote, lakini likes zako ni ndogo mno. Watu wanaona kama Kajala Masanja alikuwa anapata upepo kwa HARMONIZE tu. Weka comment yako hapo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.